Ujumbe unasema kuvunja kazi za shetani kwenye maisha ya wana wa Mungu. Kuvunja kazi za shetani kwenye maisha ya wana wa Mungu. Na mtu huwezi ukamdai kama hujavunja kazi zake, hujavunja uwezo wake. Ndiyo maana mtu akiingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu lazima amteke kwanza. Kiingia silitakubania umo loba, hutatoka. Uteke kwanza ndio unamnyang'anya. Kwa hivyo tunaenda kuvunja kwanza kazi zake shetani, baadaye tunakuja kudai alivyotuibia. Labda nifafanue kwa nini tunadai kurejeshewa. Hivi wewe hujawahi kujiuliza pale mwanzo ulikuwa unafanya kazi zinaenda vizuri, unapata faida, unakubalika kwa wateja. Leo hii eti kazi, kila kazi inakukataa. Ulikuwa na mtaji umeisha, si umebadilishiwa. Kuna wengine mikopo, na kweli mikopo sio mibaya. Hebu nenda ukaukope wewe mwenye mikosi. Hey, kama hujatangazwa mjini. Yaani inatangazwa kwa nyumba iko pazuri, ina milango ya maduka. Aliyekopa amechengeshewa, unakopa zinaliwa na wengine. Leo tutadai haki yetu, nikikopa nirudishe deni. Hey, nikifanya kazi nipate, maana Mungu anabariki kazi ya mikono. Turudi kwa wanafunzi. Ni kwamba mwanafunzi alikuwa anashika namba 1. Ni kwa nini arudi kushika namba 50? Si ajabu. Ni kwa nini awe failure? Kuna binti moja nilianza kumwombea katoto kake, kalikuwaga kameparalyze miguu hivi, akawa anakuja huko kwangu huko. Nilipopata tu ufunuo kwamba mwenye tatizo ni wewe, nilipompiga mkono yakapagawa, yakasema mtoto tulichukua nyota yake akiwa yani siku ya kuzaliwa tu. Eti yanakulaga tu hivi, yanafanya ishara ya kula ubongo. Siku hizi simuoni naye, sijui ndio hayo ninayosema. Mtoto alikuwa ameshaanza na kutambaa. Kumbe ni kwa nini uwe failure wakati ulikuwa unashika namba 1? Ni kwa nini uishiwe mtaji wakati ulikuwa na mtaji unajitegemea, unafanya kazi zako binafsi? Kwa nini uishiwe mpaka uziwe nyumba yako? Ni kwamba akili yako imeisha. Ni kwa nini utoke kwenye ndoa wakati uliolewa kwa sherehe ya mamilioni, shangwe, mahoni mjini humo, vigelegele, mavuvuzela yanapigwa tu. Leo unatolewa kama mbwa, umechenjishiwa. Lazima udai. Hata wewe ambaye una migogoro kwenye ndoa, ni kwa nini mwanzo mlikuwa mnapendana? Kwa nini sasa hivi mnalala mzungu wa nne? Kwa nini? Kwa nini unabaki kulia, mume wangu siku hizi amebadilika, au mke wangu? Yanawalogaga hata majamaa, hata mwanamke linampenda. Ni kama tunavyochenjiki tu channel kwenye TV, unachenjishiwa. Kaka naangalia ka clip siku moja, limwana mama limechukua mke wa mtu, mme wa mtu, linachoma dawa, linaiongelesha iye dawa, linaisemesha dawa hii naichoma, sijui akienda kwa mke wake au sijui amchukia, sijui akalahi, awe na kalaha, akija kwangu mashallah mahabuba.
Eti mashallah. Ndio maana unaweza ukaliona limekaa kama bajaji ya abiria, lakini mwanaume akija mashallah, wewe unashangaa tu, unaniaibisha mume wangu, na niaibisha, anasema toka huko, salisha alogwa. Leo lazima warudishe kila kilicho chetu. Mtoto kama alikuwa anashika namba moja, arudi kushika namba moja. Kama ulikuwa na upendo kwenye ndoa yako, ni lazima upendo urejeshewe. Kama ulikuwa unafanya kazi zinaenda, lazima kazi yako urejeshewe. Mungu kama anasema aliumba akajua hiki ni kiumbe chema, unanichenjishiaje? Kama mimi hapa uanze kuniona nimejifunika lishuka lile limeandikwa afya, alafu unaniletea ndizi za 500, wewe kujua. Eti mnaanza kusema kwamba afya ilisha katamia yekatai sasa. Nakataaje sasa? Hivi hivi mara unaniona nimeacha nani, mara nanyoa hivi hivi. Hivi hivi na wewe hivyo hivyo. Wasikubadilishie. Na mimi nilipojuaga tu kiukweli kabisa, kusema ukweli, mimi tangia kule nilisemaga hata kipindi nilipojua mimi nasikilizaga, tungekuwaga tu ni kama memory au sijui wanasema DVD ni waga ni nini zile, nikachomoa na yeye si unajua wengine kichwa tu ni kama hizi ngoma, kama dogo anavyo kujua kuelewa. Unanibadilishaje afya? Miaka mimi nasema hivi tangia kule, na nikisema sio kwamba najificha. Mimi nimekulia hapa hapa, mimi nimesomea hapa tu Nyahanga, nilikuwa napita tu natokea hapa na ninakatisha hapa hivi naenda hapo, najulikana. Ina maana bora wangejiuliza kwamba ni nani huyu anayesema. Najulikana vizuri. We kama unaweza jipange, tuje tuzipige kwa Yesu na kwa uchawi. Yani mchawi kofi tu, hamna hata kutumia nguvu. Wewe ulungu langu la vita, kwa wewe utavunja sasa kujijua sasa. Baba wewe si nilikushikashika tu mamiguu yakakaa vizuri, unanishanga. Alikuja alafu analeta za kuleta hapa. Aliyemleta alijua kwamba ni wale wale wa mtaani, akauliza mchungaji yuko wapi? Nafikiri atanisikia. Wakasema huyu hapo. Huyu. Sasa si walikuja na Noa, nikasema mzee akitembea uniachie ufunguo wa gari. Sema nitauacha. Tayari nikajaa. Si unajuaga waga Yesu waga mwepesi kwenye mabishano. Akaja mazima. Nikapiga tu magoti yake mama. Sikuanza zile za baba katika jina za Tayari nikamwambia nyosha huo mguu. Nikasema nipe ufunguo mzee. Na leo lazima wakurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Kujua hivi Yesu namfananisha na wachawi wewe? Yesu. Yaani mimi nafurahia tena wale wanaofikiriaga mimi kuna kitu, mimi ni wa hapa hapa tu, wala sihitaji kitu chochote. Niwatoe sasa nyie mnaokuwa mnabeba beba. Ndio nyene nyene. Wala siwazi. Nyumbani mimi nilisemaga hata siku ile nyumbani kukiwa na chakula, ndio maana wanaweza kuambia wameivisha, afu kaa unachelewa chelewa, si unajua sinia lipo limejaa. Si wazi. Sasa niende wapi sasa? Niende wapi? Unashinda salama, unaamka salama. Unalala, unaamka salama. Hizi za kulala afu kesho yake wanasema eti fulani haongei. Haongei tena. Tukasome Isaya 14 mstari wa 3 na wa 4. Isaya 14 mstari wa 3 na wa 4. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako.
Sikiliza. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako. Ni kweli wamekutesa, ni kweli wamekuletea misukosuko. Leo Bwana anakurejeshea raha yako, anakurejeshea. Mungu waga mzuri. Sikiliza, Mungu ni mzuri aisee. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Kumbe haya mashida shida, utumishi mgumu wako utumikishwa. Hivi unaona unaweza kujiita mtumishi sasa unatumikishwa, unakaliwa usiku, unaolewa na lijini mahaba, unatumikishwa, wanakuchanja chale. Jana alikuja kijana mmoja, labda tu kusema wanaotoka makanisa mengine, anasema kichwa chake anasikia sisimizi tu zinatembea, sisimizi usoni hivi, anashika hivi, sisimizi hazionekani hivi tu, nilimgusa pa, mwisho kuisha habari. Nilimwambia kesho tukutane. Sasa tuseme au basi. Na alafu ubaya sasa hawatakagi hata kujulikana. Safi kabisa. Napona kirahisi tu. Masisimizi waga tunayaona yanachimbaga chini, tena kwenye mchanga, hayawezi kuja kwenye vigae kama hapa. Kwenye nyumba ambayo haina sakafu ndio unakuta limerundika kifusi hivi. Sasa yani wewe umekuwa mchanga kichwa chako, sisimizi wanajaa. Mungu anasema atakurejeshea furaha yako baada ya huzuni yako, huzuni uliyokuwa nayo, lakini Mungu anaenda kukurejeshea raha. Anarejesha. Mstari wa 4, utatunga misali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji mwenye jeuri. Kumbe waga ni wa kukomesha tu. Unarudishiwa afya, anakoma kukuloga. Anakuwa anakuona tu unatoka, anakuona tu, anakuona tu, anakuona tu. Wala kujifanya eti wewe mpole husemi. Kwanza watu tunawashangaa wanapoacha kutoa ushuhuda. Unapotoa ushuhuda, shetani ndio anazidi kukukimbia. Umekuwa shahidi wa Mungu, anazidi kukimbia. Unapojificha anajua huyo bado ananiogopa. Mwe mnasema mkipona, hamna mtu anayehitaji sifa. Sifa kwani sasa kama hivi tunawaombea bure tu, amtoi hata shilingi. Kama huyu mama amesema bure, kula aliliwa hela, macho hayaoni, huku kaona bure. Bora bora yako we mama umesema. Wengine anakaa kimya tu, mwisho wa siku tena anarudi hapa, shetani amejiinua. Anajiinua, si unamtetea, unashindwaje? Hivi mtu akija tu, wewe ni mke wa mtu akakukumbatia, alafu sasa unaenda kumwambia mume wako eti kuna lijamaa hapa limejiinua limenishika kiuno, sasa yanafuata nini? Si makofi. Amejiinua, yani unamwacha anakishikilia kiuno. Amejiinua. Eti kuna mjamaa amejiinua. Ndio wenye vichwa kama ngoma hiyo. Amejiinua. Mwenyewe umekubali amejiinuaje sasa? Mimi sishughuliki na wewe, nakwambia endelea, muendelee kujiinua. Hata li shetani linakuchezea, unaombewa unapona, siri.
Kivipi sasa? Mpaka ubembelezwe kuja kutoa ushuhuda. Siri. Mbona mimi nilisemaga mwanzo silogeki? Wengine si walijua kwamba silogeki sasa. Sasa mengine anajuaga tusikiliza. Afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini juu ya Bwana ikiwa Bwana atayakomesha mateso yatainuka kwa mara ya pili? Wewe unawaza nini? Unawaza kulogwalogwa? Unawaza kupigwa busu na majini mahaba? Wengine wanaonaga furaha kweli. Lijini linakujaga tu. Alafu analitunzia siri. Paka maombi ya pambe moto ndio aumbuke. Yeye mwenyewe alikuwa hataki kulishtaki. Ona, sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyoshikilia kalama yangu, afya yangu, neema yangu niliyopewa na Mungu, kila kitu chema nilichopewa na Mungu, sema jiandae kukiachia. Leo ni lazima ukiachie. Sema jiandae. Uko sekeseke huko, lazima achie. Niliumbwa sina hata kilema, unanilazimisha niwe na kilema? Hamna vana. Hamna. Tukasome Isaya 14 mstari wa 5 na wa 6. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Nitarudia. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Sema vunjika. Si tunakuja kuwanyang'anya sasa, unamvunja, unamwandaa, anavunjika moja kwa moja. Mstari wa 6. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa, asizuie mtu. Yule aliyekuwa na kutawala ameadhibiwa na Mungu asikuzuie. Kumbe tunapokuja kumdai hana uwezo wa kuzuia. Ni kuachia tu. Chukua baba, chukua baraka zako, chukua nyota yako, chukua sura yako, chukua afya yako. Anaachia. Anaachia mwenyewe. Mwenyewe. Nilisema mtu kama unamdai, umeenda sasa polisi pale, ya kwenda kumkamata ukapewa na askari. Ni kama tunavyopewa ruhusa na Kristo kuwanyang'anya. Sasa wewe uliyepewa ruhusa na askari, watu wamekaa kama hapo wengi. Sasa askari anamwambia nenda tu kamwangalie mwenye shati ya blue, wenye blue wapo hata watano hapo. Anakuambia twende ukanionyeshe sasa tumkamate. Nenda tu utamuona amevaa shati ya blue. Askari sasa atakuona, si lazima atapeleka ripoti tu ya kwamba hataki kunionyesha, si ndio? Mungu amesema huu mwezi ni wa kurejeshewa mateka. Sasa wewe unasema Yesu waga yupo shunu mkono wa kushoto, ukiwa senta pale mkono wa kushoto. Wewe sema achia kilicho changu. Hamna, nenda tu wewe Yesu. Kumbulisha azoea kuteseka. Lazima ujae hasira Ujae nguvu ya kudai, achia afya yangu, achia. Nakwambia hivi, rahisi sana, kwa sababu sio kwa nguvu yako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ukiwa unajua Mungu ana nguvu, dai kwa sababu ya kuwa Mungu ana nguvu, urejeshewe. Sio wewe. Hata mimi nadai kwa kumtegemea Kristo. Kwa sababu najua, ndiyo maana najiamini. Sinajua. Kumbe na wewe dai. Tunapoingia kwenye kudai, unadai kweli kweli, dai. Mwezi wa kurejeshewa mateka. Kila aliyeteka kilicho changu leo lazima aachie. Si unajuaga hata mtu kama anatoa ushahidi mahakamani, hakimu akimwangalia tu anajua huyu anachokisema ni kweli. Sipo zile hakimu anaweza akakuangalia ajue unasema kweli. Hakimu anajua hii imekodiwa nini? Mbona hainakaa mkawa kama imenunuliwa mandazi kwanza ikapiga chai huko ndio ikaja. Haina kweli. Na ikiulizwa sasa kile unachokiongea una uhakika nacho? Unaithibitishia mahakama unachokiongea ni sahihi? Ila mimi nilisikiaga afande, mpeleka akapumzike wiki moja huyu. Sasa akikuacha Yesu akaacha kukusaidia, si una hasara? Wewe umeambiwa dai, unadai kwa kumaanisha. Siri iko hivyo, unadai kwa kumaanisha. Lazima shetani ajue kwamba hawa hawaigizi hawa. Leo kuna hatari ya kurudisha vile tulivyoibaga. Naona kuna usiriasi. Anaanza kujua leo, jamani tuwape tu, tusije tukaumia. Usiriasi. Ina maana kuwa na uhakika na kile unachodai ndiyo chanzo cha kujibiwa. Kuwa na uhakika na kile unachodai. Isaya 14 mstari wa 12 hadi 15. Jinsi ilivyoanguka kutoka mbinguni, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Mungu anajuaga wewe ndio chanzo cha kuwaharibia wanangu. Wewe. Si unaona huyo kijana huyo tayari ameshaanza kupendeza hata baba yake. Sasa hivi unamwona kabisa anakaa sio ile alivyokuwa anakaa mgonjwa mgonjwa. Sasa hivi yuko vizuri. Walikuwa wanataka wawachengeshe. Unapewa maisha ambayo sio. Wewe unayewasumbua mataifa, kumbe shetani ndio anayesumbua. Na ukiangalia kwa nini Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawe mtawala? Kwa nini tunatawaliwa? Mbona chanzo pale kwenye bustani pale, mbona alisema ni kula na kunywa tu, itunzeni tu hii bustani? Kumbe ni pale unapojisahau unabadilishiwa. Na waga najifunza kwenye kujaribiwa Yesu. Lile lilikuwa ni somo tu. Shetani hawezi kumjaribu Yesu, ili ujue tu kwamba hawezi. Na wewe mwanafunzi wa Yesu, ukishajua kwa Yesu hawezi, hata kwako asiweze. Asiweze. Ndio utaona kwenye kujiamini kama ilivyo kazi sasa. Amina, unaona zimekuwa kama yanadondoka maembe. Huku amina mbili, hapo tatu, huko moja. Mwanafunzi wa Yesu anasema hivi, Nyinyi, mimi ni mzabibu na Baba ni mkulima. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ili mpate kuzaa sana. Tawi likitolewa kwenye mzabibu linakauka. Ndivyo ilivyo mwanadamu asipokaa ndani ya Kristo. Maandiko yanasema, Injili ya Yohana sura ya 15 kule. Sasa wewe upo unajifanya eti unajua. Lijamaa ndio linafurahia, ulikuwa na afya linaharibu. Si linajua. Sasa mtu alikuwaga, ona, hata kama humu kanisani mtu wa hapa kutoa siri za hapa ni rahisi kulikoni wa nje kuyajua ya hapa. Uongo kweli? Na ndio maana shetani anajuaga kumchepusha. Yeye salitimuliwa baada ya kiburi, ujinga, ndio akatupwa huko. Na wale waliomfuata huko ndio wakawa mapepo na majini huko, wakahukumiwa. Lakini alikuwa mwanafamilia yule. Sasa wewe unapofuata tabia za huyu aliyetimuliwa, umemsaidia. Umemsaidia. Ni kweli utakuja kanisani, ibadani utakuja, lakini kwa sababu ya ule msimamo wako, nyendo zako, tabia, maneno, mawazo yanakufanya ya kuhalalishe kuwa wa huku. Uzuri Mungu yeye anasubiri umaanishe tu, ukirudi. Ndio maana akasema msione vibaya kunirudia mimi. Vizuri ni kumaanisha tu, na hakunaga kuchelewa, kumaanisha tu. Na ukisharejeshewa leo, maanisha kutunza hivyo ulivyorejeshewa. Maanisha. Anaweza akakunyang'anya tu tena, kwa sababu jamaa yeye anasubiriaga makosa, kujisahau makosa. Kuna katoto baba yake ana hela, eti mfanyakazi anabadilika, tena Muislamu anabadilika anakuwa mkulima. Unamlipa mshahara, hizo hela unazomlipa tena anaanza kurubuni. Mtoto kijana wamelikamata wameliweka ndani. Binti jana alikuwa ananiambia dada yake, binti kakimbia kwenda polisi, eti anaenda anataka amtoe. Sasa amelogwa huyo. Ni kupenda ni kulogwa. Unapendaje sasa? Cha kwanza bado anafanya kazi nyumbani kwenu. Bora angalau sasa ingelikuwa kweli tu amekuja kwa utaratibu, katuma wazazi wakaja wakaposa. Limemchanganya. Wengine wanatolewa kwa hata ameolewa anatolewa. Samelogwa, anaacha watoto. Anaenda kuanza moja. Tena anaenda kuanza kulalia hata hilo zuri la ngoma hilo. Chini tu anasema na sisi tutayaweza tu maisha. Kwani nani alizaliwa na mali? Kumbe amelogwa. Anaanza kulala chini kwanza. Analogwa. Mwanafunzi analogwa, anaacha shule. Alikuwa mzuri, anasema sitaki shule. Kumbe kavurugwa. Acha kufeli tu mitihani. Wanalogwa. Alafu ona anaenda kuomba hela kwa jirani eti ya bodaboda impeleke imrudishe. Si hatari sana. Hii mtoto. Sasa na wakitaka kukuchanganyia habari na wewe baba wanakuloga, unapiga, unasema ni mtandika ajifunze, kumbe na wao ukichapa na wao wanachapa za kwao, wanachepusha, wanapeleka. Leo lazima waturejeshe watoto wetu, warejeshe akili za watoto, warejeshe nyota za watoto. Kumbe yanatuharibiaga tu. Anayeuangusha ulimwengu. 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Ona lilivyo lijinga sasa. Nami nitaketi juu ya mlima Wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Eti najifananisha na Mungu. Lakini yanakuja sasa majibu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu. Mungu ni wa kuchezea wewe. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Tunamnyang'anya afu tunamshusha mpaka kwenye shimo kwa ruhusa ya Mungu. 15. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa ufalme? Nahangaika tu, tafanyaje sasa? Kumbe hana jeuri. Kazi yako wewe ni kujua. Hana jeuri yoyote. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi 12. Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kumbe naye na malaika. Yale yote yaliyogoma yakatimuliwa, yanashikamanaga naye. Ndio maana lijamaa lina watu wa kutuma. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hasa kama wangekuwa na uwezo si wangerudigi? Mbona ili washinda? Hata wewe, kwa sababu Mungu alikuumba ili uwe mfano wake, ili utawale, leo iwe mwisho kuonekana kwenye maisha yako, kuonekana kwenye afya yako, kuonekana kwenye kazi ya mikono yako, ujue kuonekana kwenye ndoa yako. Kama alivyofutwa mbinguni, wewe mwanafunzi wa Yesu, ninarudia, iwe mwisho. Au anakuja ashindwe, akija ashindwe, akija ashindwe. Kila akijipima ni kweli waga na king'ang'anizi, hachokagi. Na ndio maana anaweza akatumia akili, ndio maana anaweza akaja hata jamaa yako karibu kukushuhudia mambo ambayo ni ya kukuchepusha, kukutoa kwa Yesu. Inahitaji sasa uwe na masikio, macho ya rohoni, uelewe. Na tunaanza kunidanganya eti kwa waganga kuna mafanikio. Usinione hivi mimi nimetajirika. Lile li jamaa. Ni kama siku moja kuna jamaa alinikuta hapo akakaa. Ni Msukuma tu. Akasema, alifika tu akakaa, akasema, mzee. Sasa mimi nilishachukua ile kwamba mimi sio mzee. Mzee wapi sasa? Mzee anachomekeaga. Akasema hizi mali hizi unavyoniona hivi nilikuwa nimevuka mipaka ya Tanzania. Ehe. Bana, kuna jamaa yangu akaniambia biashara hizi hivi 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 huwezi ukafanikiwa. Twende nikupeleke kwa mtaalamu wangu. Mimi usinione hivi naenda kwa kazi, nina mtaalamu. Si wakapaa. Si Kongo aliniambia, si Kongo, si Nigeria, nilishasahau na kusahau. Wakafika. Sasa yule ni mwenyeji, kafika akajitambulisha kwa mganga wake, akamwambia mwite. Wakaitwa wale wabeba mizigo ya mganga wale. Lete beseni, weka maji, lete kioo, lete hii tungulia hivi na hivi, lete. Zikamiminwa mna, zikamiminwa, likawekwa likio. Likaanza kusemeshwa kwa kile kimkuki kile kidogo kidogo. Kasemeshwa, likasemeshwa, likasemeshwa, familia yake ikajitenga. Kama mlivyo hapa sasa, mimi nimeenda kwa waganga, nyie muwe familia yangu sasa, mkajitenga.
Sasa asome yule wa kwanza kwamba yule mtoto wa kwanza kwamba mwenye mali yako huyu hapa. Kumbe jamaa sio jasiri, akasema niache na yani niacheni na umaskini wangu. Alisema nimemwachia kwa huko huko na urafiki umefia huko huko. Mtoe mtoto. Tena aliniambia sijamuuliza. Unajua kuna kupata taarifa zingine Mungu tu anataka ujue. Akasema nimekataa. Eti sikuuliza huyu anashikiliaje mali zangu huyu. Hivyo shetani naye anatumiaga akili. Anaweza akaja kwa njia ya kukupa ushuhuda wa mafanikio. Anaweza akaja kwa njia ya kusema kwamba yeye huwezi hata ukimkata panga. Mimi lilitokeaga lijamaa. Likaja tu likaniomba maji ya baridi. Nikalitolea kwenye, sio maji ya baridi, likaniomba maji. Nikatoa kwenye friji, nikalipa ya baridi. Nikasema yani wewe mtu mzuri kweli. Anakusemaga eti una roho mbaya. Kumbe wewe ni mtu mzuri tu. Akasemaje sasa? Mimi nina dawa, hata wakikupiga risasi haingii. Akikata panga haingii. Sasa usifikiri mimi nakutania. Nikavuta na kuvuta zipu ya begi. Nikachukua kipande cha chupa hivi. Sasa mimi waga siogopi. Hata akisikia. Mimi si mwana wa Mungu bana. Na nilikataa sasa. Katoa kipande la chupa jeupe hivi. Si akaanza kulitafuna. Ili ujue kwamba risasi haiwezi kupita. Au panga. Kakacha. Lina meza lijamaa bana. Kama punda. Hii kuna mitego. Sasa risasi, kama wewe unawazaka kupigwa risasi, si unaweza ukasema yaani Mungu huyu umeniletea nisipigwe risasi. Sasa mimi nilisemaga tu, nilipochuaga tu nikasema wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote. Ni wewe tu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Ni wewe tu. Ngome. Ni wewe tu. Anayetaka sasa labda tu nije nimuonyeshe ambaye anaogopa kupigwa risasi. Ona sasa li jamaa linakuja kabisa eti kumbe limepanga. Nikaliangalia likafanya makeke yake, likatafuna chupa, likatafuna chupa. Nilipoona majibu hamna hilo, ushirikiano hamna. Hivyo shetani anatumiaga watu na yeye. Usifikiri anashuka shetani na mapembe yake. Hata wale wanaopenda kuachana achana. Si unajifanya unajua, unaletewa sasa wa kuzimu kwa sura ya mtu. Ndio uone sasa mshike mshike. Pata shika nguo kuchanika. Kan mwana mama akaelezeki. Kama ni mwanaume naye ni hatari, anakupeleka kama mnyama, unashangaa huyu ni mtu au ni mnyama? Kumbe imeletwa kweli, imekaa vizuri, ni handsome, amenyoka. Ila sasa ni ya kule, sasa imekuja kuvuna. Ndio maana Mungu akasema shika sana ulicho nacho, asije akapatikana mtu wa kukunyang'anya. Shika, shika, shika. Kuna kuchepushwa. Unachepushwa. Mstari wa 8, nao hawakumshinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa unasumbuliwa na mtu aliyetupwa. Nasumbuliwa na mtu aliyetupwa. Si ajabu eh? Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa imekuwa wokovu.
Sasa imekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wetu, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Aha. Jamaa alishatupwa. Ni sawa na adui yako akiwekwa gerezani, ukiwa wewe bado unawazaga tu na hahagi una baha tu, si akili yako sasa. Jamaa yule ni mshtakiwa, anasubiria moto wa milele kule. Tunafuata maandiko, ni mshtakiwa. Tujifunze. Na liwaga linafanya vurugu, Biblia inasema lina muda mchache tu. Linajua na mimi ni kikaa vibaya. Sasa ukija kunani kabla hujamkaa vizuri na Kristo, unachengana na msimu. Kutengeneza. Ndio maana mimi niliipendaga sana hii ya kukataa kuombea wafu. Kama maandiko yanasema ukimkiri kwa kinywa chako. Sasa wewe umenuna kwenye jeneza, hujamkiri, unadanganya eti tunamuombea, eti tuwasamee, eti tuwasamee kama sisi msamee kama sisi tunavyowasamee wanaotukosea. Wewe huu udongo, sijui wewe huu mavumbi, katika mavumbi utarudi. Yaani hapo sasa waamala eti. Kutengeneza ni hivi, ukiwa mzima ndio unaitengeneza njia yako. Njia haitengenezwi na marehemu.
Bwana akaagize mafuta kutoka juu yamiminike kutoka kwenye utosi wako mpaka kwenye miguu na nyayo za miguu yako. Ujae mafuta, uande ustawi, asubuhi umande ushuke kutoka juu. Haleluya. Anasema huzuni na kuugua kutawakimbia. Yaani hakuna kuugua humu ndani, hakuna maradhi, hata kama wamekutupia jini ambalo linakusumbua sasa hivi, moyo unaenda mbio, unyamaze kimya. Kama anasema huzuni na kuugua kutawakimbia, kwa nini uhuzunike kwa ajili ya matatizo? Kwa nini uhuzunike kwa ajili ya tabu na shida ulizonazo? Anasema palipokuwa ukiwa, nyika na palipokuwa ukiwa patafurahi. Bwana na akageuze msiba wako kuwa furaha yako. Bwana amekumbuka machozi yako. Bwana akufute machozi yako jioni ya leo. Tusimame twende kuomba. Na pia tuirejeshe Tanzania, maana yake Tanzania haieleweki. Si mnanielewa? Nilikuwa naangalia watu wa Kenya ni watu wa ajabu sana. Yaani wanaishi kwenye ukora ukora, kila wanachofanya cha ukora. Sisi tunasimama kwa Mungu na tunasimama kwa kweli na tunasema ukweli na hatufanyi ukora. Sisi hatuna ukora, tuna Mungu wa kweli. Tunafanya vitu kwa haki, tunasimamia kazi kwa haki na tunafanya kazi ya Mungu bila kudai chochote, bila fedha wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuomba. Baba, kama uishivyo, uliyeko, utakaye kuweko milele yote, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, ukitawala mataifa, ukiongoza kila chenye mwili, ukikipa chakula, ukilinda njia zao walioko baharini, walioko kwenye nchi kavu, kuhakikisha kila kiumbe kinapata watoto, kinazaa na kinakuwa na uzao, mimea inazaa mbegu na mbegu zinazidi kuota juu ya nchi, na ardhi inakubali kumea mimea, hatimaye inazaa matunda. Ndivyo ulivyomfanya mwanadamu, ukamweka juu ya vitu vyako ili aweze kutiisha. Na kwa kuwa umetupa mamlaka ya kutiisha kila mamlaka zilizo kinyume juu ya maisha yetu, zilizo kinyume juu ya afya zetu, zilizo kinyume juu ya biashara zetu, kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka zozote kutoka mamlaka za giza ambazo ziko kinyume na afya ya mtu huyo, ambazo ziko kinyume na tumbo la uzao wa mtu huyo, ambazo ziko kinyume na watoto wa mtu huyo, ambazo ziko kinyume na kazi ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo tunatiisha kila mamlaka iliyo kinyume nasi, iliyo kinyume na mafanikio yetu, iliyo kinyume na maisha yetu, iliyo kinyume na ndoa zetu, iliyo kinyume na mahusiano yetu, iliyo kinyume na neno lako, na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kila kinachopinga, na kila aina ya ukinzani na upinzani juu ya afya, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya uchumi, juu ya maono ulionayo, kwa jina la Yesu Kristo. Tutakapoliitia jina la Bwana, watu wako wataponywa na kuponyeka. Tutakapoliitia jina la Bwana, watu wako watafunguka na vifungo vyote vinavyowatesa, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunaenda kudai chochote ambacho adui ameshikilia, chochote ambacho wachawi na mawakala wa shetani wameshikilia, chochote ambacho wamezuia. Tunadai watoto, tunadai afya, tunadai uchumi wetu, tunaidai Tanzania ambayo Mungu ulikusudia iwepo, yenye neema, yenye maziwa na asali. Tunadai watoto wetu, tunadai walioibiwa, tunadai vilivyoibiwa, tunarejesha vilivyoibiwa. Mwizi akikamatwa analipa mara 100, anarudisha maradufu. Na leo tunamwambia adui ambaye ameshikilia vitu, ameshikilia afya, ameshikilia uchumi, ameshikilia vizazi na kizazi, kwa jina la Yesu Kristo, wewe adui, achia, achia, achia ndoa, achia watoto, achia tumbo, achia kazi, achia biashara. Kila via vya uzazi vilivyofungwa kwa jina la Yesu vifunguliwe, uzazi uwepo, matumbo yabebe mimba, matiti yanyonyeshe, mgongo ubebe watoto, kwa jina la Yesu Kristo. Leo afya yako inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanarudishwa, waliokuacha wanakukumbuka, waliokusahau wanakurudia kwa jina la Yesu. Leo tunarudisha afya yako, leo tunarudisha afya yako, na tunasema ya kwamba wewe adui ni mwizi, kazi yako ni kuua, kazi yako ni kuchinja. Achinjwi mtu, hafi mtu. Tunarejesha afya, tunarejesha uhai wako, tunarejesha maisha yako, tunarejesha kazi yako, tunarejesha uchumi wako, tunarejesha tumbo la uzao. Hakuna utasa katikati yetu, hakuna aliye mgonjwa katikati yetu. Huzuni uondoke, uanze kukimbia, magonjwa yakimbie, kuugua kukimbie. Leo tunaachia moto, maana yeyote akutuguzae aigusa mboni ya jicho lako. Leo tunasema anayemchokoza Mungu ataangamia, shetani na malaika zake leo tunawapiga kwa fimbo ya chuma, leo tunawapiga kwa ulimi wenye moto. Fire! Fire, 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 fire. Tunaachia moto yeyote aliyeshikilia ndoa yako, yeyote aliyeshikilia watoto wako, yeyote aliyeshikilia kazi yako, tunatuma moto. Fire! Afya yako irejee. Mahali ambako ilikuwa nyika, palikuwa ukiwa, paanze kufurahi. Furaha yako irejee, furaha yako irejee, furaha ya ndoa irejee, furaha ya mahusiano irejee, furaha ya afya yako irejee. Leo unarejeshewa, leo unarudishiwa maradufu. Mwizi amekamatwa, anarudisha mara 100, anarudisha afya yako mara 100, anarudisha moyo wako mara 100. Hata kama umetoboka toboka, Bwana anaziba hayo matundu. Hata kama via vya uzazi vina kansa, Bwana anaondoa kansa, Bwana anaondoa ukimwi, Bwana anasafisha damu yako iliyochafuka. Jioni ya leo tunatangaza nguvu ya urejesho, tunatangaza nguvu ya urejesho, tunatangaza nguvu ya urejesho, tunatangaza nguvu ya ukombozi. Tunatangaza yeyote yule aliyeibiwa, nafsi yako inachezewa, nafsi yako inatumikishwa, tunarudisha, rudisha, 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 tunarejesha. Shetani, achia watu hawa.
Shetani achia ufahamu wao, shetani arudisha akili zao, achia mali zao, achia uchumi wao, achia biashara zao, achia maisha yao, achia, achia, achia kiviwanja, mashamba, uchumi wa madini, uchumi wa mali, uchumi wa mifugo, uchumi wao ulioshikwa uachiwe, uachiwe, uachiwe. Almasi, dhahabu ziachiwe, pesa ziachiwe, watoto waachiwe, matumbo yaachiwe. Fire! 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 Tunatuma moto kwenye madini, tunatuma moto kwenye dhahabu, tunatuma moto kwenye almasi, tunatuma moto kwenye Tanzanite, tunatuma moto. Wana wa Mungu ambao ni moto ulao kama baba yao, wakikamata vikamatike, wakishika vikamatike. Anayetaka kuwadhulumu aanze kutetema, na leo tunatuma fire, waanze kutetema. Majambazi wanaotuwazia mabaya waanze kutetema. Leo ni msike msike, leo ni changamoto, leo ni moto moto, leo wanatikisika, leo wanatetema, leo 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 ni kisulisuli. Ita vitu vyako, ita ndoa yako, ita watoto wako, ita kazi yako, ita uchumi wako, ita biashara yako, ita, ita, ita watoto wa kike, ita watoto wa kiume, ita wakuje, ita nyumba yako, ita pesa yako, ita uchumi wako kwa jina la Yesu. Huu ni mwezi wa kurejeshewa mateka. Mateka waliotwaliwa wanarudishwa, mateka waliochukuliwa wanarudishwa, vitu vyako vilivyotekwa vinarudishwa, aliyewateka anatekewa. Leo ni fire. Ita, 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 ita. Holy Ghost fire, fire, fire. Tumbo la uzao fire, tumbo la uzao fire. Kazi yako imeibiwa, imezuiwa. Uchumi wako umeibiwa, kazi yako imeibiwa, watoto wako wameibiwa, mke wako ameibiwa, mume wako ameibiwa. Fire! Ita, ita, ita nafsi yako mahali popote iliko, inatumikishwa baharini, inatumikishwa kwenye miti mikubwa, inatumikishwa kwenye mapango. Ita nafsi yako irejee. Yeyote anayekutumikisha anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Ay, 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 ay. Holy Ghost fire, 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 fire. Ita, ita, ita afya yako, ita watoto wako, ita kazi yako, ita tumbo la uzazi, ita, ita, ita hizo mimba ambazo zimekufa zianze kufufuka. Jioni ya leo hatuna mzaha, hatubeti sisi, hatubahatishi, tunasema kweli daima. Aliyechukua vyako aanze kuviachia, aliyechukua mtaji wako aanze kuachia, aliyechukua kazi yako aanze kuachia, aliyechukua mume wako aanze kuachia, aliyechukua watoto wako aanze kuachia. Holy Ghost fire, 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 fire. Ita, ita, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita Kristo, ita aje hapo, aanze kushughulikia matatizo yako. Jioni ya leo hatubahatishi, hatubeti, tuna hakika mimba itaingia, uzao utakuwa nao, watoto wako watarudishwa. Rudisha, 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 rudisha miguu hiyo iliyopooza.
Na mikono iliyolegea ikatiwe nguvu, magoti yaliyolegea yakaimarishwe, mikono iliyo dhaifu ikatiwe nguvu, macho yasiyoona yakaanze kuona, masikio yaliyoziba nta ikazibuliwe, mahali palipokuwa ukiwa pakaanze kufurahi, nyika yako ikajae maji. Sema, ninaita ustawi, ninaita usitawi, ninaita uboresho, ninaita urejesho, ninaita ustawi, ninaita uboresho, ninaita urejesho wa afya yangu, wa ufahamu wangu, wa akili yangu, wa mawazo yangu. Mimi sitapingana na neno la Mungu linasema hakuna mgonjwa katikati yenu, hakuna aliyetasa katikati yenu. Huzuni na kuugua kutakimbia. Kuanzia sasa, huzuni na kuugua kuanze kukimbia. Haya, fukuza, fukuza huo umaskini uliokatamia ufahamu wako. Fukuza, sema sitaki umaskini, sitaki ufukara, sitaki magonjwa, sitaki kutekeseka, sitaki huzuni, nakataa, nakataa. Leo, sema leo, leo walioniacha wananirudia, walionikataa wananikumbuka, wanaanza kunikubali, vilivyoniacha vinanirudia, ambavyo Mungu alivikusudia viwe vyangu vinaanza kurejea. Watu wangu wanaanza kurejea, watoto wangu wanaanza kurejea, ndoa yangu inaanza kurejea, nyumba yangu inarejea, familia inarejea, ndugu wanarejea, watu wangu wanarejea, biashara yangu inarejea, uchumi wangu unarejea, afya yangu inarejea kwa jina la Yesu. Fire! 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 Sema, anigusaye mimi aigusa mboni ya baba yangu, maana baba yangu ni moto ulao. Bwana inuka, maadui zangu watawanyike. Mahali popote ambako maadui wameinuka kinyume changu, mahali popote ambako wanafanya kikao kilicho kinyume na mimi, Bwana ainuke, watawanyike. Sema tawanyika. Anza kuwatawanya, wapige kwa kikoto, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Machawi yapige, wambea wapige, waongo wapige, wanaokufuatilia fuatilia nyendo zako, piga kwa jina la Yesu. Yapige, piga, piga kwa jina la Yesu, piga. Sema, kila pando asilolipanda baba yangu linang'oka. Nang'oa miba, nang'oa mishale, nang'oa kwenye tumbo, nang'oa kwenye kitovu, nang'oa kwenye macho, nang'oa kwenye miguu, nang'oa kwenye tumbo, nang'oa kwenye kifua, nang'oa kwenye mikono. Piga mara saba, mara saba. Piga mara ya kwanza, piga mara ya pili, piga mara ya tatu, piga mara ya nne, piga mara ya tano, piga mara ya sita, mara saba. Piga. Leo ni kurejesha tu. Leo wanarejeshwa tu. Leo wanarejeshwa tu. Hakuna utani, hakuna kubahatisha, hakuna kubeti. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Na leo watu waokoke, na watu leo wafunguliwe. Tumechoka kuonewa, tumechoka kuinama, tumechoka kuhuzunika, tumechoka kuteseka, tumechoka kulala njaa, tumechoka kushinda njaa, tumechoka kunenwa vibaya, tumechoka kunenwa vibaya.
Sema fire! Sema fire! Sema fire! Uko mtaani sekeseke, sema mtaani kwangu sekeseke, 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 sekeseke. Hata Ikulu sekeseke ya Dodoma, Ikulu ya Dar es Salaam sekeseke, Ikulu za Tanzania sekeseke, Ikulu ya Kenya sekeseke, Ikulu ya Rwanda sekeseke, Ikulu ya Uganda sekeseke, Ikulu ya Burundi sekeseke, Ikulu ya Kongo sekeseke, Ikulu ya Zambia sekeseke, Ikulu ya Malawi sekeseke, Ikulu ya Zanzibar sekeseke, Komoro, Madagascar sekeseke, South Africa sekeseke. Mahali ambako adui ameinama, amesimama, tunampiga. Piga! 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 Amen.